Mazee guys, hapa kati imeanguka. Tuko na huku side za Zaina. Fuck. Bro. God. Mazee tusaidieni yake walai.
Not again, ladies and gentlemen. Sasa hivi Uppercut PSV matatu imeweza kuanguka huko Nyeri na ikaweza kuua watoto wa watu, my friend, watoto wa matajiri, watoto wa malandlord, watoto wenye wanapenda magari mzito mzito, hawapendi kupanda magari hivi hivi. Ladies and gentlemen, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Hawa watoto walikuwa wamehire hii gari watoke nayo Nairobi iwapeleke hadi huko Nyeri mahali panaitwa Thaina Waterfall. Walikuwa wameenda kwa waterfall ya Thaina huko Nyeri, waende kukula bata, waende kujibamba, ladies and gentlemen. Lakini nashangaa walikuwa wanaenda wapi usiku, kwa sababu hii gari ilikuwa imeonekana Thika Road ikiwa inapelekwa vibaya, ikiwa ina dance dance kwa barabara, ilikuwa ina dance dance kwa barabara. Kuna mwenye alirecord akasema, "We hey, mimi siwezi panda gari kama hii." All of a sudden anaona kwa news, my friend, watoto wakiwa wana record video wakisema, "Please mutusaidie, mutusaidie please, tumeanguka hapa kati imeanguka," guys, na ni kwa giza, ni kwa village, ni ushago, hakuna stima, ladies and gentlemen.
Mazee guys, hapa kati imeanguka. Tuko na huku side za Zaina. Fuck. Bro. God.
By the time polisi walikuwa wanafika pale, my friend, let me tell you, oh, villagers ndio walikuwa wameokoa watoto wale wenye ambao wanasemekana wako kuwa wamekufa, lakini wenye walikufa, my friend, walibondwa na hiyo gari, my friend, walibondwa na hiyo gari.
Mazee tusaidieni yake walai.
Sasa hivi, ladies and gentlemen, hii gari iko kwa Nyeri Police Station pale mahali ambapo ililala. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen, wakati unaona madereva kama hawa, ladies and gentlemen, wanaendesha abiria na bado wana dance kwa Kigonyi, wana dance kwa Kigonyi, wana dance kwa ile steering. Yani mtu unaendesha gari lakini uko mabangi, uko mandom, uko maveve, yani my friend umelewa. Na utakuta hawa madereva, ladies and gentlemen, wengi huwa walali. Mtu anafanya kazi usiku, anafanya kazi mchana, ana survive tu na miraa na jaba, unaona, na hizi ma energy drink, unaona, mtu alali. So you can imagine nyinyi mnaenda kukomboa gari, gari yenye dereva mwenyewe halalangi. Dereva anaogopa kuenda nyumbani kupumzika, anaona kama akienda kulala atanyang'anywa kazi, kazi itapewa dereva mwingine. Kwa sababu tu ya uoga anaamua kufanya kazi usiku na mchana, which is very wrong, which is very wrong. Kwa sababu my friend, niambie kama hii gari inaendaenda ina dance kwa barabara, inaenda huku inaenda huku, ati sijui ni stingo. Kama hiyo gari inafanya hivyo mchana, usiku pia ina expect kufanya hivyo usiku, ladies and usiku. Wewe unajuaje kama hiyo barabara pale mbele kuna bump? Unajuaje kama hiyo barabara hapo mbele kuna kona? Wewe unapeleka umahuru. Mi nashangaa ni kwa nini madereva kama hawa, ladies and gentlemen, wanaandikwa kazi. Imagine mtu mzima tu, tajiri mzima, umeenda ume hire gari ama umekomboa gari, yani umeenda umenunua gari yako Mombasa, umeitisha gari kutoka ng'ambo, gari imekuja, umeifanyia nini graphics, umeifanyia sijui nini, gari umetumia pesa zako zote, mziki yenye imewekwa kwa hiyo gari nasikia karibu ni nusu milioni, my friend. Zile screen ziko kwa hiyo gari nasikia hata hadi kuna zingine mpaka hata viti zake ziko na mascreen, my friend. Hii gari hapa kati, my friend, wacha nikwambie, hii gari huanga ipangi line. Hii gari ni zile gari zenye zinafikanga hivi kama zimetoka. Unaona? Hizi gari, my friend, wacha nikuambie, ziko na customer, wa customer wake wanajulikana. By the time ifike kwa shimo inakonga ishajaa. Unaona? So ni uchungu sana kuona tajiri badala aandike pasta, mtu mwenye akunywi pombe, amuendeshe gari, anaandika mvuta bangi, watu wenye ambao wako vitu zao, wako mavitu wakati wanaendesha gari. Una trust gari ya mamilioni kama hiyo kwa walevi? Surely. Mimi my friend, unanunua gari alafu unaweka mtu ndani, gari inaendaenda hivi kwa barabara, kombo kombo namna hii kwa barabara, si itaanguka? Hao watu wenye wako kwa gari si ati wamekalia viti, labda mziki yenye imewekwa kila mtu ashasimama. Wakati gari na swing namna hii, watu wanamwagika pande moja. Wakati gari na swing namna hii, watu wanamwagika pande moja. Lakini kama hao watu wangekuwa wamekaa chini, hiyo gari haingeanguka. Lakini juu labda walikuwa wamesimama, watu wamelewa. Kwa hiyo gari inasemekana hata kulikuwa na walevi, watu wala pombe wanajibamba mapombe, wanaenda Yani hata my friend, let me tell you, labda hata nia yao ilikuwa ni waende huko kwa giza wakulanie huko kwa msitu. Guys, ni uchungu sana, ni uchungu sana kwa wale matajiri ambao sasa hivi mna plan kununua magari kama hizi. Tafadhali nawaomba, please, nawaomba tafadhali, tafadhali, andikeni madereva timamu. Kama unajua dereva ni mlevi, my friend, avoid huyo dereva. Hizi gari zimeua watu wengi sana. Hizi gari zimeua, hizi manganya zimeua watu wengi sana. Hatukatai tuseme ati ya kwamba ati wasipewe kazi, lakini my friend, niambie wewe mwenyewe unavuta bangi, unakula veve, unakunywa pombe, haulali, una expect miraa na energy drinks ndio zitafanya nini? Ndio zitakusustain kwa barabara? My friend, kuna mahali nafikanga mwili na switch off. Labda huyo dereva, labda mwili yake ili switch off na akazima. Umeona vile hiyo gari imebondeka hapo mbele, imeisha. Hata sidhani kama huyo dereva amesurvive. Sidhani kama huyo dereva amesurvive. Mpaka saa hii hatujaambia the exact number ya wale watu wamekufa, na inasemekana watu wamekufa wengi. Ni uchungu sana ladies and gentlemen, ni uchungu sana madereva wenye mnaendesha gari tafadhali kwa spidi mbaya, mkiswing swing kwa barabara, my friend, let me tell you, hii barabara ya nini ya nini ya huko Tetu Nyeri, eh? Barabara kwa jina Mau Mau Road. Mau Mau Road si kama hizi barabara za Thika Road. Mau Mau Road si kama Waiyaki Way, my friend, ati mtafanya upuzi kama hiyo. My friend, let me tell you, Mau Mau Road ni mahali, ni barabara ambayo iko na mabonde na milima na makona. Yeah, lazima uendeshe gari ukiwa makini sana. Lakini ni sawa, tutafanya namna gani? Yes. Pole kwa zile familia zimepoteza watoto wao. Hakuna mzazi mwenye anaweza taka kupoteza mtoto wake. Na utakuta, let me tell you, hao watoto wamekufa ni watoto ambao wazazi wao wanawapenda sana, wameinvest a lot kwa wao watoto. Unaona, wanawamwagianga pesa kama njugu. Ndio kwa maana unaona hao watoto wako na hiyo freedom yenye walikuwa nayo. But sasa ona, wengine wamekufa, wengine wameachwa wakiwa viwete. Mzazi mwenye ulikuwa unaringa ati wewe maisha yako ni mzuri kuliko wengine, all of a sudden watoto wenye ulikuwa umefanyia kazi ukiringa na wao, ona sasa wengine ni viwete, wengine watatoka pale wakiwa uso zimeharibika. Ai, it's very painful guys, it is very painful. Vitu zingine hata kuzungumzia hata yani inauma, inaumiza moyo, inaumiza moyo ladies and gentlemen, but what to do, it's in life. Thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
I'm truly sad, honestly, because I've just woken up na nimesikia Uppercut imeanguka, nasikia watu wamekufa. Guy, anyway, mine is to say, may God rest their souls. My heart goes out to those who've been involved in the accident and all that. Nyinyi watu wa comments, wacheni kusema ati oh, wajinga, hata ni vizuri wamekufa. Bro, Nganyas are not the only matatus driven recklessly out here. Like seriously, you have other matatus also going for these funny things and they're also being, why are you not talking about those matatus? Bullshit. Talk hapa.